Watu wameamua kufukua makaburi. Hii hapa ni posti ya jamaa anaitwa ZP Engso. Profile yake nikisoma hapa juu, jina lake halisi ni Aize Muhammad Paul. Anajitambulisha kama photographer, mtu ambaye anafanya masuala ya modeling or something, kwa sababu ukiangalia picha zake ziko aina hiyo. Hii ni picha ambayo aliweka April 3, akiongelea tu swala fulani hapa alikuwa anafanya, kulikuwa kuna uzinduzi wa kitu fulani, kaalika watu mbalimbali. Uvaaji wake ukiona kama ambavyo unauona, sio? Huku chini miongoni mwa watu walio comment ni pamoja na Tanasha Donna ambaye alicomment akisema, look at you, proud of you, I will be coming soon inshallah. Jamaa akamjibu, my love, thank you so much, can't wait to reunite. Akampa hizo emoji za love pamoja na za kushukuru. Kwa hiyo sasa watu wamepeleka mbali zaidi wakisema kwamba huyu anaweza akawa ni mpenzi wake, kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Ukiangalia Nairobi Gossip Club, moja kati ya page maarufu sana kwa sasa East Africa na Kenya, inategemewa sana katika masuala ya burudani, gossip na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wame screenshot hiyo na kisha wakaandika hapa kusema kwamba ni Tanasha Donna's new Nigerian boyfriend, swipe. Okay, so huku ukiangalia hii hapa ni video ambayo inamuonesha jamaa akiwasili Nairobi, Kenya. Hiyo ilikuwa ni jana bila shaka. So amekuja Nairobi kwa ajili ya kufanya kazi bila shaka. Kuna ya picha nyingine na hivyo, hizi hapa ni ambazo ameziweka mwenyewe. Huku chini unaona kama watu wameamini hii kwamba pengine huyu anaweza akawa ni boyfriend wake, kitu ambacho mi sioni hivyo, nadhani ni kazi, kwa sababu kwenye hii hapa video nyingine Tanasha amewapokea hawa wageni, ni wa Nigeria, wamekuja Kenya kwa ajili ya kazi bila shaka. Katika video moja ambayo unamsikia anawakaribisha ameandika, we brought the Lagos crew to Nairobi.
Welcome to Nairobi.
Kwa namna nilivyoiona hapa, nadhani ni washikaji hawa na pengine kuna kazi ambayo huyu jamaa imemleta kwa ajili ya kufanya kitu na Tanasha, kwa sababu nakumbuka Tanasha ana connection kubwa sana sasa hivi na Nigeria kutokana na ile movie aliyofanya ya Symphony aliyoigiza na kina D'banj na kina nani. Kwa hiyo kuna hiyo connection na nadhani pia hii inaweza ikawa moja ya kazi. Assumption zangu ziko hivyo. Sioni kama ni mtu ambaye anaweza kawa ni boyfriend wake. Labda kama wewe una mtazamo mwingine, je, unaungana na wengine ambao wanahisi ni hivyo vile vile? Kuna kitu kiko tofauti kidogo. Ana swag kama za Swank Jerry hivi, nguo zake anazovaa ziko kike kike fulani hivi. Sasa sioni kama kuna kitu kama hicho kwa namna tu anavyoonekana huyu jamaa. Hebu niambie mtazamo wako ni upi?